Bwana, mambo vipi? Nimekuwa napata maswali mengi ya jinsi gani YouTube wanalipa kwa viewers 1000. Jinsi gani YouTube wanalipa kwa viewers 1000. Sasa mimi nitaenda kukuonyesha kwa mfano. YouTube bwana, wanavyolipa pesa zao zinavari kutokana na nchi uliopo. Kutokana na nchi uliopo. Ila kwa nchi ya Tanzania wanalipa kwa kitu kimoja tunakiita CPM na RPM. CPM ni kiwango cha pesa ambacho wale wanaotaka ku advertise juu ya video zako, makampuni mbalimbali wanakitoa kile kiwango, na RPM ni kile kiwango net ambacho wanakipata. Kitu tumeelewana mpaka hapo. Sasa YouTube kama YouTube wenyewe wanakulipa dola 0.5 mpaka dola 2 kwa kila viewers 1000 kwa nchi yetu ya Tanzania, ikiwa watazamaji wako wanatoka nchi ya Tanzania. Lakini ikiwa wanatoka nchi nyingine kama Marekani, YouTube wanakulipa kuanzia dola 5 mpaka dola 20 kwa kila viewers 1000 unaowapata. Sasa hizo data kwa wewe ambaye tayari una YouTube channel utakuwa unaziangalia wapi na utajua unalipwaje? Lazima ukiwa unamiliki YouTube account lazima uwe na application moja tunaita YouTube Studio, ina muonekano kama huu hapa. Na ukiingia ndani ya YouTube Studio kuna sehemu ya dashboard hapa, kuna sehemu ya content, kuna sehemu ya analytics, kuna sehemu ya community na kuna sehemu ya earn. Huko ndio sehemu ambako kuangalia malipo yako. Kwa hiyo kujua mwenendo wako kwamba hawa jamaa watakuwa wanakulipa vipi kwa viewers 1000, mara nyingi mimi wanatumia sehemu ya analytics. Kwa jina jingine tunaita sehemu ya data zako. Sehemu ya analytics itakuonyesha analytics mbalimbali. Analytics ambazo unaweza kuziangalia mfano ni real time. Kwa hiyo kwa wewe YouTuber yeyote yule ambaye unafungua YouTube channel, sehemu yako ya muhimu kuliko zote ni ya real time. Nikisema real time namaanisha nini? Nikisema real time namaanisha ni watazamaji waliotazama video zako ndani ya siku mbili zilizopita. Kwa mfano ninapoongea kwenye video maana alitazama juzi. Ndio maana hapa ameandika views in 48 hours. Ndani ya siku mbili zilizopita. Maana ndani ya siku mbili zilizopita mimi kwenye channel yangu nimepata views 3835. Kwa hiyo wewe kama YouTuber, juhudi zako ambazo inabidi uzifanye kila siku ni kupambana kuongeza hii real time angalau ifike 10,000, angalau ifike 20,000, angalau ifike 40,000, angalau ifike 100,000 ili uweze kutengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo kwa mimi tu hapa kwa hii real time tunaweza tukacalculate kwamba hawa jamaa wamenilipa shilingi ngapi. Maana kama kwa siku mbili masaa 48 nimepata viewers 3835. Haya tugawanye hapo 3835 nikigawanya kwa mbili napata 1917. Sasa tumesema kwa viewers 1000 hawa jamaa wanalipa shilingi ngapi? Wanalipa kuanzia dola 5, 0.5 mpaka dola 0 mpaka dola 2. Tufanye hesabu kidogo hapo. Kwa viewers 1000 kwa nchi yetu ya Tanzania wanalipa dola 0.5 mpaka dola 2. Maana yake sasa kama mimi nimepata viewers 1917, je, nitalipwa shilingi ngapi? Maana yake nitachukua 1917 mara 0.5 gawanya kwa 1000 ili niweze kupata kiwango cha chini. Lakini pia nitachukua 1917 mara 2 gawanya kwa 1000. Kwa hiyo hesabu hiyo. Haya, 1917 mara 0.5 gawanya kwa 1000. Maana kiwango cha chini ambacho nimelipa kwa siku ni 0.9 USD, na kiwango cha juu nitachukua ile 1917 mara 0. Mara 2 hapa. Afu nagawanya kwa 1000. Maana kiwango ambacho nimelipwa kwa siku ni dola 3.8. Kwa hiyo kwa siku moja nimelipwa 0.
0.9 hadi dola 3.8 kwa hizi viewers ambazo nimezipata. Kwa hiyo hiki ndio kipimo chako cha viewers na pesa ambayo unaingiza. Kwa hiyo kitakuwa kina range sehemu ya katikati kutegemeana na industry uliopo. Kitu tumeelewana guys mpaka hapo? Labda tuchukulie sasa umepambana we kwenye real time hapo panakuja kuchezea ngapi? Kila siku ukipangalia unakuta kwa wastani panachezea 10,000. Maana yake kama viewers 1000 unalipa dola 0.5 kiwango cha chini. Je, viewers 10,000 utalipa kiasi gani? Maana yake kwanza kama kwenye real time hapa anachezea 10,000, maana yake kwa siku moja unapata wastani wa viewers 5,000 sio 10,000. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo sasa utakachofanya hapo utachukua 5,000 mara 0.5 gawanya kwa 1000. Maana yake kiwango cha chini kwa siku utakuwa unaingiza dola 2.5 mpaka kiwango cha juu utazidisha hapa mara ngapi? Utachukua 5,000 mara 2 chini ya 1000. Kiwango cha juu dola 10. Maana yake utaingiza shilingi ngapi hapo? Utaingiza kuanzia dola 2.5 mpaka dola 10. Kiasi lako itakuwa inachezea hapa katikati. Ikiwa kwenye channel yako kila ukiangalia kwenye real time unaikuta inachezea shilingi ngapi? Shilingi ukikutana inachezea viewers ngapi? Viewers 10,000. Kwa hiyo YouTube ndio inalipa kwa staili kama hiyo. Ukitaka ufaidi zaidi basi labda ufungue channel za nje, sababu channel za nje ambazo zina watazamaji wa nje unakuta kwa viewers 1000 kiwango cha chini unalipa dola 5, kiwango cha juu dola 20. Kwa viewers wangapi? 1000 tu. Sasa what if kwenye channel yako kila siku unapata real time 10,000 20,000 viewers, manake inakuwa ni kiwango kikubwa sana. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo jitahidi sana, ukikuta real time yako ipo chini ya 500 kaza buti, ukikuta ipo 1000 kaza buti, ukikuta ipo 5,000 kaza buti. Angalau kila mtu awe na uwezo wa kufikisha real time, yani video ambazo watu ambao wanatazama video zake ndani ya masaa 48 wawe watu wangapi? Wawe watu 10,000 na kuendelea. Guys, bila shaka tushaelewana ni jinsi gani YouTube anaweza kukulipa kwa viewers 1000. Kama una swali niulize hapo chini kwenye komenti, lakini kama bado hauna channel basi hakikisha unawasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako ili ufundishwe jinsi gani na wewe unaweza kumiliki YouTube channel yako ambayo itakuwa inakuingizia pesa. Na mafunzo haya yanagharimu shilingi 70,000 tu. Wasiliana na mimi WhatsApp. Asante.